Bebe. Njoo.
Anaogopa au
Njoo. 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 Ona kule. Ona kule. Kule ona. Ona. Ona George. George.
Toto gotela na ledu.
Kule kule. Njoo ule bata Mwanza. Kama sikia Mwanza, njoo Mwanza.
Hapa ndio jiji letu la Mwanza, jiji la Sato na Sangara.
Njoo jiji la Mwanza hili, njoo ule maisha.
Yes.
Toka vijijini huko.
Na sasa hivi tuko na Wahindi, tuna tali zetu ndani ya Lake Victoria.
Nakwambia sasa hivi mwanzo mwisho, kula bata mwanzo mwisho.
Yes.
Kula hela yako.
Sisi hela tunaanza kutafuta kuanzia Januari.
Hela unaanza kutafuta kuanzia Januari, chako kinakuisha, chako kinakusaidia.
Ila hii ni miezi ya kula bata mpaka Disemba ishe.
Kula bata mpaka Disemba hii. Maisha safi kabisa.
Yes, safi sana.
Ona hiyo ndio Mwanza.
Yes. Mwanza Nyegezi.
Moja iko kwa video yake au sio?
Hiyo ni gorofa ya Mwanza Nyegezi ikiambatana na jiwe la Bismarck Rock.
Mwanza Nyegezi hapa.
Yes, Mwanza Nyegezi gorofa hilo.
Naona tuko na Wahindi hapa, wana shida. Mambo safi kabisa.
Yes. Good.
Wakwambia ukiwa na hela utakula maisha mazuri.
Good kabisa unachokisema.
Enjoy kabisa. Hela yako ndio inakupeleka pazuri.
Safi safi.
Eh bwana, unanitazama toka Bunda kwa wale wadau wangu akina Simba akina nani Kulwa.
Yeah.
Naomba njoo Mwanza kwa njoo jionee maisha hivyo matamu.
Kweli kabisa.
Nitoke Mwanza niende wapi?
Yes.
Njoo tule maisha.
Achana na Dani, jiji la joto.
Owe Simba nakuita njoo Mwanza, njoo Mwanza babu. Ona mnavyofurahii. Natalii na Wachina hapa mambo safi kabisa.
Yes.
Mambo yako vizuri kabisa bwana, kama unavyotutazama, ona milima ya Mwanza, tuko na wazungu kule wanatazama.
Unaambiwa hivi ni vya wachache
Eh, vya wachache anakuambia wewe ogopa.
na uwe na hela tu.
Uwe na hela. Pesa yako ndio inakusaidia kuwa na pesa.
Nasemaje? Maneno mengi, maneno mengi, pesa kidogo.
Maneno usahau kabisa. Maneno mengi, pesa kidogo.
Pesa kidogo.
Eh bwana, nitazama hapa.
Yes.
Njoo ule bata. Hela yako ndio inakuzika babu.
Yes.
Maisha ni haya haya.
Yes, yes, yes.
Njoo ule raha.
Njoo ule raha.
Kula maisha za raha, yani kula maisha kabisa ni maisha safi.
Safi kabisa. Good.
Hapa unavyoniona sijaja bure, nimekuja kutoa hela kabisa kula raha unavyoniona.
Ndiyo kabisa.
Nimekuja Rock Beach hapo unavyoniona, mambo safi kabisa.
Eh. Bata maji unaona?
Nakwambia hela yako ndio inakusaidia. Kula pesa yako.
Hizi bunda zipatikani.
Eh, bunda zipatikani.
Umeziona bata hizo?
Eh bwana, hizi bunda zipatikani. Utazipata wapi bunda?
Zaidi ya Mwanza.
Njoo Mwanza kutana na mambo mazuri kabisa.
Yes.
Mambo safi unavyoona hivi. Nafikiri usipokuwa na utaenjoy na Wahindi kama huwezi kuenjoy.
So jamani rafiki, hapa tulipo ndo tuko kwenye jiwe letu la Bismarck Rock. Bismarck Rock, jiwe linalotambulisha Mwanza, jiwe letu ambalo limewekwa kwenye noti ya shilingi 1000 pembeni yake Nyerere. Lakini kwenye hili jiwe nitaonyesha kidogo mikuki ya Mwanamalundi aliyekuwa ni chifu wa Kisukuma kutoka Shinyanga Ngudu. Mwanamalundi mnamjuaje marafiki? Hamjui Mwanamalundi?
Ah, mji mwana Marundi.
Sasa Mwanamalundi mikuki yake jamani ndio ile pale mnaona kule juu. Ah, English. So guys, that is the spears. And for we can see for right now the Bismarck Rock, that is the spears of the chief Mwana Marundi. We come from Kisukuma, Shinyanga. Kisukuma language, but Mwana Marundi we come from Shinyanga. So Mwana Marundi we come from this side here in the Bismarck Rock. We can put the spears over this rock. But right now we can see the spears like for this place here.
Thank you. Yeah. Yes.
Do you know those spears like the 1, 2, 3, 4, 5, 6? This is the spears of the Mwana Marundi chief. We come from Kisukuma language. But the chief who we come from Kisukuma, but the God we give them the power, but the legend we can put the anything of this side on the rocks, and we can put the foot finger on the legs on the rocks and for this Bismarck Rock for right now we can see. So guys, you're welcome. So right now we can go to the custom. After custom, we can work in the Capri Point place. After Capri Point, we go back to the Rock Beach Garden.
Yeah.
So Captain, twenzao tukatembea maeneo mengine, tumefurahi sana. Au unasemaje ndio jamaa yangu?
Safi kabisa.
Mambo ni safi, kula bata.
Mambo ni safi bwana. Wanakuambia hivi bwana, kula raha.
Yes.
Kula raha ingawa ukiwa mzima. Unafikiri siku bila hela ningeenjoy na Wahindi?
Msinge enjoy.
Singeweza kukutana na Wahindi bwana.
Yes.
Ukiwa pesa pesa pesa, kuwa na pesa upate mambo mazuri. Maisha ni haya mwanangu.
Tafuta pesa lakini hakikisha kwenye hiyo pesa na wewe unaweza kupata kitu kwa kupitia hiyo pesa yako.
Eh, kabisa pesa yako ndio inayofanya unakula maisha good time kabisa.
Yes.
Maisha safi.
Mimi unavyoniona hapa nimekuja kuona na Wachina, nimetoa hela, sijaja bure mwanangu.
Yes kabisa.
Nimetoa pesa, nakwambia tafuta hela. Tafuta hela uje enjoy na watu wazuri mwanangu, upate maisha mazuri.
Yes. Uweze kurefresh.
Nakwambia ukiwa na hela mambo yanakuwa safi kabisa.
Pesa pia sometime inapenda kutafuta na pia sometime na mwenyewe pia anapenda atumike apate moyo mradi uweze kumpata zaidi.
Live kabisa brother, live kabisa ipingo haina noma hiyo.
Yes, sasa ukimpata alafu unamficha, atakupatia tena moyo kuweza kutafuta tena zingine. Yes, mambo ni safi kabisa.
Kula maisha, kuenjoy safi, maisha yanakuwa safi kabisa.
Unaambiwa kama pesa ingekuwa ni mawe basi jiji tajiri ingekuwa ni?
Yeah, live kabisa ingekuwa taji mambo mengi sana.
Jiji tajiri ingekuwa ni Mwanza.
Ingekuwa ni Mwanza.
Toto, mambo upo?
Uko na watoto hapa wanaangalia maji eh.
Yes. Jamani, hapo ndo custom bandarini hapo kwenye meli ya kwenda Bukoba inayotoka Mwanza.
Sawa sawa. Ah, hiyo ndio mimi nakwenda Bukoba hii hapa eh.
Yes, New Victoria.
Mambo jamani, mimi nakwenda Bukoba hiyo. Iko tayari kwenda kuondoka kuanza safari zake.
Inaondoka leo kabisa usiku hiyo.
Na inaondoka leo usiku saa 1 saa 2 eh.
Saa 3:30.
Inaondoka saa 3:30. Ah, kumbe inaondoka jioni.
Inaondoka jioni.
Usiku majira ya usiku eh.
Yes, yes. Yeah.
Sawa sawa.
Sengerema.
Hao ndugu zetu wanatoka Sengerema.
Yes.
Ngome inatoka Sengerema hapo.
Chombo kabisa kiko safi.
Chombo kiko safi, kina mbambamba.
Yeah.
Na mambo yako safi safi.
Ndio.
Sawa sawa. Ngome inatoka Sengerema huko.
Ndio.
Okay. Kama kawaida mwanangu. Basi
Yes.
lazima tukate twende hivi.
Okay.
Mambo yaende safi, tunapata maisha safi kabisa.
Don't worry.
Nakwambia usipopata hela utakufa hivi. Pata chako usije. Nakula bata mtoke anarudi bora kufanya nini baba?
Yes. Mlima wa Kapiri Point, mlima wa matajiri wa Mwanza ndipo wanapokaa. Ni huu mlima wote unaouona. Lakini hapa tulipo hizi ni BSB Cabin, ni room za kuweza kulala.
Sawa, sasa hapa.
Una booking, unaandika tu BSB Cabin kwenye Instagram zao, unapata BSB Cabin kabisa, chumba safi, una enjoy ukiwa na mpenzi wako. Hizi ni honeymoon special kwa ajili ya kuweza kuenjoy tu.
Sawa sawa.
Ni wewe tunakusikiliza.
Maisha ni safi kabisa.
Unataka nini?
Huduma unayoitaka inapatikana hapa.
Yes.
Ndio mlima unaosemaga hapa.
Yes. Na hapa tukiwa Rock Beach Garden kabisa.
Sawa sawa. Mambo yako safi.
Rock Beach Garden, mambo yakiwa safi, huduma zinaendelea, hamna matata.
Sawa.
Yes. Inapendeza kabisa, inakuwa safi. Na leo watu leo wengi wamejaa Rock Beach.
Okay.
Na sisi ndio tumewasili Rock Beach kwa muda huu. Yes, baada ya kuweza kutoka zetu kutalii.
Okay.
Kutalii huko Bismarck Rock.
Safi kabisa. Maisha ya namna hii.
Unyama kama wote.
Maisha safi kabisa.
Goli kabisa.
Bana jamani, bila kusahau yote,
Kwambia enjoy leo ukiwa mzima.
Yes.
Maisha safi safi.
usiache kuweza kucomment, kusubscribe na kushare hii video tuweze kupata video zingine. Asante.